Lakini namba 4 ni asihru almuallaq, ni ule uchawi ambao umeweza kutundikwa. Na uchawi huu mtu anakuwa ni mwenye kujihisi na tafrani na uchovu wakati unapopita upepo, na vile vile kuhisi moto katika kichwa chake, na vile vile anakuwa anajihisi maumivu moyoni mwake. Kwa hiyo huu uchawi nao ipo tiba yake kwa ujumla. Lakini vile vile uchawi namba 5, na ni uchawi mbaya sana, ni sihru asufli. Na uchawi huu ndio unaompelekea mtu kuadhibika na unauweza kuua, ni uchawi huu, na ndio uchawi ambao unamfanya mtu mpaka anakufuru na anaweza kupata yeye ile tabia ya vitendo vya kinyume, vitendo vya udhalilishaji, au aidha kupenda kufanya ile matendo ya kaumu Lut. Yote ni kutokana na uchawi huu unaitwa sihru al-aswadi, uchawi mweusi, na ni uchawi uliokuwa mbaya sana zaidi ya sana, kwa sababu mwisho wake huwa ni kupelekea kuua. Na uchawi huu umekuwa ni mzito sana, kutokana wanaotumwa kwa ajili ya uchawi huu ni zaidi ya jini mmoja. Inawezekana majini wengi wanakuwa wenye kutumwa kwa ajili tu wa kumwingizia mtu uchawi wa namna kama hii. Kwa ni uchawi ambao ni hatari sana, na ni uchawi ambao mtu asipoahiwa mwisho anakuwa ni mwenye kujinyonga mwenyewe. Na tiba yake kama tulivyosema ipo mwongozo wake, lakini kutokana na muda tunajaribu kwenda spidi ili tuweze kufika japo kiasi kadhaa cha haya ambayo tunakusudia kuyazungumza. Lakini namba 6 ni sihru aljunun, uchawi wa uandazimu. Mtu mzima lakini ghafla anaonekana kwamba ni chizi. Na uchawi huu mtu ukimpata, kawaida yake anakuwa ni mwenye kusahau. Anaweza kuamba kitu sasa hivi lakini ghafla kashasahau. Lakini vile vile anakuwa lazima anababaika katika mazungumzo. Lakini vile vile ni macho yanakuwa ni anakodokwa na macho. Lakini vile vile kutotulizana sehemu moja, mara yuko hapa mara yuko pale, yote ni athari ya huu uchawi ambao umeshafika. Lakini pia ni kutojijali katika muonekano wake. Na hii takriban tiba yake inaweza kachukua takriban siku 41, na ndani yake inatumika suratu Al-Baqara na maji ya Zamzam yakiwa yamepatikana na sura nyingine, ili mradi kuweza kuhakikisha tiba yake inakuwa yenye kupatikana. Lakini uchawi mwingineo ni sihri at-takhyil, ni uchawi ambao wa kuchanganyikiwa. Kitu kinachotembea unaona kimesimama, na chenye kutembea na chenye kusimama unaona kimetembea. Kwa hivyo mtu anakuwa si mwenye kuona ile mashaka au mambo katika uhakika wake. Kwa tiba yake huyu ni mtu kuweza kupewa kusomea zile aya za kubatilisha uchawi, na vile vile aweze kusoma zile aya za kufukuza, ili mradi ile hali yake iweze kurudi. Lakini namba 8 ni sihru al-khumul. Na uchawi huu ni uchawi ambao mtu anajihisi kuwa mpweke, anapenda kuwa peke yake, wala hapendi kujichanganya na watu, na vile vile anakuwa hapendi zogo, na wala hawezi hata kidogo kusema hawezi kuonana na mtu. Kila anayemuona anakuwa ni mwenye kumkimbia. Kwa hiyo hii ni moja katika aina ya uchawi ambayo pia ipo tiba yake. Lakini namba 9 ni sihru alhawatifi, ni uchawi wa kusikia sauti bila kujua sauti zinatokea wapi. Na hii athari zake ni mtu akilala anajihisi kuwa na mandoto yenye kufedhehesha, yenye kutisha, na vile vile anahisi akilala kuna mtu anamuita, na vile vile anasikia sauti bila kujua zinapotoka, na vile vile anakuwa na wingi wa wasiwasi. Lakini vile vile anakuwa anashaka kwa marafiki zake, hata kwa mkewe anakuwa si mwenye kumwamini, na vile vile anahisi wanyama ni wenye kumkimbiza. Kwa hiyo pia nayo kuna tiba yake. Lakini miongoni mwa uchawi ni sihru almahabba, ni uchawi wa kutafuta mtu akupende kupita kiasi, ambao mara nyingi mwanamke anaufanya uchawi huu ili mradi mume aweze kumpenda sana, au mtu anaweza kuufanya uchawi huu ili mradi asiweze kufikiria mtu mwingine zaidi yake.
Na alama yake ni kwamba mtu anakosa subra, na vile vile mtu anakuwa na hamu sana lile tendo la ndoa, na vile vile anakuwa ni mwenye kumtii yule alomfanyia lile jambo bila kujua jambo gani ambalo kaagizwa. Na vile vile huenda muda mwingine akawa ni mwenye kuingiwa na maradhi kutokana na jambo kama hili. Nayo pia kuna tiba yake kama jinsi ambavyo tumeweza kusema. Lakini vile vile kuna sihrul marad, kuna uchawi wa ugonjwa. Na uchawi huu ni mtu kuwa kiungo miongoni mwa viungo vyake havifanyi kazi, au kiungo au viungo vyake vinakuwa ni vyenye kuparalaizi. Si kila anaiparalaizi anakuwa ni kwa sababu eti ni maradhi ya hospitali. Asilimia kubwa na wale wengi wanakuwa ni kupata maradhi yale kutokana na uchawi ambao umeweza kufanyika kwenye ubongo wao. Kwa vile viungo vinakosa hisia na mahusiano baina ubongo na vile viungo. Lakini vile vile uchawi mwingine ni sihru alqarin, na uchawi huu ni mmoja katika aina ya uchawi uliokuwa hatari sana, kwa sababu uchawi huu ili mradi yule mtu aweze kupona ni lazima aweze kupona na yule shetani anaitwa qarin. Kikawaida kila mwanadamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, anaye mchawi, anaye shetani ambaye kaekwa kwa ajili ya kumpoteza, ambaye anaitwa qarin. Ni shetani ambaye kwa lugha nyingine anaitwa nafsi, ambaye anaambatana na nafsi ya yule mja. Kwa hivyo uchawi huu ili ufanyike kwa yule mtu, lazima kwanza aweze kurogwa huyu, kisha ndo yule naye aweze kurogwa naye kwa pamoja. Kwa ili mradi ile tiba iweze kufanyika, kuna kuwa na tiba mbili mfululizo. Ya kwanza inaanza kwa ajili ya kumwengua huyu, na ya pili ndio inakuwa yenye kumwingia yeye moja kwa moja, ili mradi aweze kupona akiwa mzima moja kwa moja. Sihru alqarin, kwa kuirudia kwa faida, sihru alqarin kwamba ni moja katika aina iliyokuwa ngumu sana au iliyokuwa mbaya sana katika aina za tiba. Na aina hii uchawi wake wanapigwa wawili, anapigwa yule mtu, lakini vile vile anapigwa na yule qarin ambaye ni shetani, ambaye Allah Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba huyu shetani anakuwa ni mwenye kuwepo kwa mwanadamu kwa lengo na sababu kubwa kabisa awezi kumdhuru mwanadamu. Kwa hiyo huyu qarin ni moja katika mawili, aidha akubali kushirikiana na yule mchawi au yule jini wa kichawi kwa ajili ya kumroga huyu mtu. Akishakubali maanake anashiriki katika uchawi ule, na endapo akikataa, basi maanake yeye anakuwa ni mwenye kurogwa kwanza yeye, ili mdadi aweze kufanikisha kuweza kumroga huyu. Kwa hiyo ndio nasema tiba yake inakuwa ni ngumu na inakuwa ni ndefu kutokana na aina ya uchawi ambao huyu mtu ameweza kupigwa. Lakini miongoni mwa aina ya uchawi ni sihru alwaswasi, ni mtu kuwa na wasiwasi, na hiyo ipo tiba yake. Lakini miongoni mwa aina ya uchawi ni sihru at-ta'til, ni kuwa na sihri ya kuivunja ndoa, na hii athari zake kwamba inampelekea mtu kuwa na fikra nyingi sana na kuwa ni mwenye kuchanganyikiwa, na vile vile anakuwa anajihisi maumivu chini ya mgongo wake. Kwa hiyo hii yote ni ashari ya sihru ta'til. Lakini 15 miongoni mwa uchawi ni sihru at-tafriq, ni uchawi wa kuweza kutenganisha baina ya mke na mume. Au uchawi huu pia huenda mwanamke akaufanya kwamba aweze kutengana ule mumewe, asimjue yote mwanamke yote isipokuwa mjue yeye peke yake. Kwa hivyo huenda uchawi huu kampelekea yule mwanaume mpaka mama yake mzazi aweze kumchukia. Na uchawi huu huweza kupelekea pia mpaka mtu babake mzazi asiweze kumheshimu, aweze kuona kwamba hamfai babake. Lakini uchawi mwingineo ni sihru an-nazif, ni uchawi wa kumwaga damu, kublidi pasina msimu wa kublidi. Na uchawi huu ipo tiba yake mbele yake Allah tabaraka taala, hakuna lilokuwa kubwa. Lakini uchawi wa mwisho kabisa ni asihru almadfun, Ni uchawi ambao umezikwa. Na niwaambie tu, uchawi huu ambao umefukiwa ardhini ni uchawi ambao ndo alorogwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kile kitana chake kuna Myahudi ambaye anaitwa Labid bin al-Asam aliweza kuchukua kitana kile na akachukua zile nywele na akachukua hina na dawa nyingine za kichawi, kisha akaenda kufukia chini ya kisima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akarogeka katika hilo. Mwishowe mpaka akateremka malaika wawili wakaweza kumtibia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu tiba yake ili mdadi iweze kufanyika, yule kiumbe akiwepo mwilini ni lazima aseme uchawi uko wapi, ili ukafukuliwe, kisha uweze kuchomwa moto na kumwagiwa aya maji aliyosoma aya za kubatilisha uchawi. Au hali ya pili, yule msomeaji yoyote ambaye anahusika na hili amwombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumuonyesha sehemu ya uchawi ili mdada akaufukue kisha aweze kubatilisha. Au tatu, aendelee na visomo, kwa sababu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ombi lolote kabisa utakalokuwa ni mwenye kumuomba, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kukupa na anakuwa ni mwenye kutimizia. Kwa hii ni hali ya pili au radhi la pili ambayo linasababishwa katika mkusanyiko wa haya maradhi ambayo anakuwa tiba yake haipatikani hospitalini. Lakini ya mwisho kabisa, radhi la mwisho ni sihru. Hii sio haisababishwi na uchawi, bali hii inasababishwa na jini moja kwa moja ambayo inaitwa almasi. Masi maana yake ni mtu kupandisha mashetani, na hali yake mtu sababu yake kubwa inakuwa zipo sababu tofauti tofauti. Muda mwingine inakuwa ni shetani au jini anakusudia kufanya intiqam, kulipiza kisasi. Analipiza kisasi kutokana na yeye anadhania kwamba yule mwanadamu ameweza kumfanyia uadui wa makusudi, aidha wakati alikuwa anamwaga maji ya moto chooni, au alikuwa ni mwenye kukojoa katika upande wa mashimo, au alikuwa ni mwenye kuwauzi wanyama kama vile mbwa, kwa sababu mbwa pia ni katika majini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkimuona mbwa mweusi basi muweni. Na vile vile paka ni moja, wengine sio paka, wengine ni jini wa kike. Na nyoka pia ni katika orodha ya majini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Madina kwamba mkiona nyoka katika nyumba zenu basi wapeni japo maagizo matatu au maonyo matatu waweze kutoka, kwa sababu nyoka wengine au majini wengine wameweza kuslimu. Kwa hivyo mtu aidha kuua nyoka katika nyumba au vile vile kuweka miziki katika nyumba, halakuwa kuna jini ambaye anaitwa Amaratul Bait, ni jini ambaye anakuwepo ndani ya nyumba. Na mara nyingi jini huyu anakuwa ni mwenye kuenda na tabia za watu. Watu wakiwa ni wacha Mungu, basi naye anaiga ule ucha Mungu. Sasa anaweza kuja mpangishaji mwingine hajui tabia alizopata yule, akampiga mziki kisha akaanza kumdhuru kutokana na hilo. Na vile vile kuna hali tofauti tofauti ambayo mtu anakuwa ni mwenye kuipata. Hiyo ni hali ya mwanzo. Lakini hali nyingine ya pili ni yule jini tu anapokusudia kuweza kumdhuru tu bila sababu aina yote. Kwa hiyo anafanya vile kwa ajili ya kuweza kumdhuru. Kwa hiyo hiyo ni moja miongoni mwa mambo ya sihru almas. Na hali yake mtu akipatwa na hali anakuwa kifua kinambana na anakuwa ni mwenye kuchanganyikiwa na kusahau sana, mke kumchukia mumewe, na vile vile ni kuweza kuanzika maradhi ya mwili ambayo si yenye kujulikana, au mtu kuweza kusikia harufu mbalimbali zinazokuwa ni zenye kutoka. Na haya majina yanakuwa ni kutofautiana. Kwa mfano yule ambaye amepata jini ambaye anaitwa al-ashq, jini mahaba, anaweza muda mwingine akaamka usiku akajikuta kana kwamba nywele zimeweza kumuingia mwilini mwake na wala hajui zimetoka wapi. Au vile vile anaweza kuhisi mawazo kana kwamba alikuwa na mwanamke ameweza kulala naye. Au vile vile mtu anapofanya ile kawaida ya mtu kutumia mkono wake kama ndo mkewe, akatumia mkono wake kwa ajili ya kumaliza hisia zake, basi tabia kama hii anakuwa ni mwenye kumvuta ule shetani au jini mahaba. Kwa hiyo jambo ambalo linapelekea yeye kishamfika hii hali, basi anakuwa si mwenye kuweza kuleta maafikiano baina yake na mkewe, anakuwa yeye mwenyewe si mwenye kuwa na hamu ya mwanamke aina yote, au yule mwanamke ambaye akiwa ameshapatwa hali kama hii, basi kila anapokuja mtu kumposa, basi anamchukia yule mwanamke bila sababu, au yule mwanamke mwenyewe anakuwa ni mwenye kulia anapoposwa, au anachukia mwenyewe pindi inapokuja riziki ya mume anakuwa ni mwenye kuikataa bila sababu aina yote. Kwa hiyo ni lazima mtu aweze kuipata ile tiba yake kwa ukamilifu, ili mdada ya matatizo yaweze kuondoka kwa ujumla. Mwisho kabisa, kuna ndoto za aina nyingi ambazo zinajulisha kwamba mtu ana jini aina gani. Kwa mfano, mtu kuota mbwa au kuota paka au kuota wadudu kama vile mende, na vile vile kuota mathalan samaki baharini, kuota ngamia, kuota nyoka. Yote haya ni katika hali ya kuweza kujua kwamba tayari hali maradhi haya yameweza kusibu. Lakini mwisho kabisa niweze kutoa tahadhari au usia kwa wale ambao ni wenye kuhusika na tiba kama hizi za kuweza kuwasomea watu kwa njia ya ruqya ya kisheria. Jambo la kwanza kabisa, tiba lazima iweze kuwa ni kwa maneno ya Allah au majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kwa dua ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezifundisha kwa dua kwa lugha ya Kiarabu. Na vile vile iwe ni kwa maneno yenye kufahamika maana yake, na vile vile asiweze kutegemea au kuomba kitu chengine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa mambo ambayo wingi na yenye kukosea ni mtu kukithirisha sana mtu kumshika mwanamke wakati anapomsomea, au jenginelo kuweka misaha pamoja na jini, na vile vile jenginelo ni kuweza kuweka mazungumzo ya utani pamoja na mwanamke, au kuweza kujenga mawasiliano pamoja na yule mwanamke ambaye ndo kafikwa na hali, au vile vile kuweza kumtizama mwanamke katika mtindo wa kumtamani au zile sehemu ambazo ni za kumtamani. Yote haya ni katika mambo ambayo si yenye kupendeza na huenda hii tiba isifanikiwe. Na jenginelo, yule ambaye anakusudia kufanya tiba hii kujionyesha na kufanya lile jambo kwa ajili ya kuonekana kwamba yeye anaweza kuponyesha jambo hili, inakuwa tiba ile inakuwa ni ngumu. Na mwingine kuwa anafanya ni kazi ni biashara, kwamba yale maradhi si kwamba anakusudia kuwasaidia watu, anakusudia kwamba hiyo ni sehemu yake ya biashara. Mara nyingi mtu kama huyu anakuwa ile tiba yake si yenye kufanikiwa. Na hivyo basi mtu ambaye anakuwa ni mwenye kupata maradhi kama haya awe na tahadhari sana, asije akatoka katika msingi wa taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama ukaona kwamba kwa njia za kisheria tiba haikupatikana, basi jua ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako. Siku ya Kiyama Mtume anasema, hina ma yara ahlul afia ma u'ti ahlul bala, pindi watu wenye afya njema watakapoona malipo waliopewa watu waliokuwa na mitihani, la tamanna wa yakunu makanahum, watatamani waweze kuwa ni sehemu ile mitihani. Ilikuwa mwanamke mmoja kamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Mtume, hakika yangu mimi nachagawa, napatwa na kifafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nina uwezo wa kuombea dua na ukapona moja kwa moja, lakini lau utastahimili na hiyo hali, basi siku ya Kiyama utakuwa ni mwenye kusameheka dhambi zako na utakuwa ni mwenye kunyanyuliwa daraja yako. Basi moja kwa moja yule mwanamke akasema, natama sawa, niko tayari kubakia na hii hali, lakini ninachoomba tu uniombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba haya maradhi yanaponijia nisikashifike. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua katika namna kama hiyo. Kwa hiyo ni vyema mtu kuweza kujitahidi na kufanya subra, asije kutoka katika mstari. Na mara nyingi wachawi wanachoenda kufanya au waganga kienyeji, ile kitendo cha kumwendea mganga kienyeji na kumsadikisha tu, ile kumwendea, basi swala yako haikubaliki siku 40 mfululizo. Na ukimsadikisha tu tayari umekwisha kufuru, katika umeshamkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingi mganga yeye atakuwa ni mwenye kukuingiza kwenye ushiriki, atakwambia lete mnyama tumchinjie jini, na Mtume asema dhabhu li ghairi llahi shirkun, kuchinja kwa siku ni Allah ni ushirikina. Na zaidi mganga anaweza kukudhalilisha, kumdhalilisha yule mwanamke. Na mara nyingi asilimia kubwa waganga anaambia kuna dawa lazima niweze kuipaka hii dawa sehemu ya siri, kisha nikuingizie kwa chini, ndio utakuwa ni mwenye kupona mwanamke wewe. Na mwanamke ambaye hana imani na wala hajitambui, anaona bora tu afanye vile hata kama atamficha mumewe, ili mdada aweze kupata tiba kwa namna yote, halakuwa anazidi kujiangamiza. Na wala yule jini ambaye kafanya dhulma na kamtesa mwanamke, haiwezekaniki leo hii aweze kupewa pongezi kwamba achinjiwe mbuzi Kwa uzuri gani alilofanya yeye mpaka akaweza kupoa zawadi yote iliyokuwa kubwa namna kama hii? Huyu kwa namna yote inabidi aweze kutoka. Qur'ani lao ingiteremshwa kwenye milima, basi wallahi thumma Allah, ile milima isingeweza kustahimili. Sikwambii jini ambaye ni kiumbe dhaifu sana kuliko hata mwanadamu, hawezi hata siku moja kustahamili kutokana na ile Qur'an. Anajikaza tu, anaangalia tu ushujaa wako kwamba utaweza kuendelea au utaweza kukata tamaa. Ukikata tamaa tu basi amekushinda, lakini kama utaendelea, wallahi thumma Allah, hakuna jini hata mmoja ana uwezo kustahimili dhidi ya Qur'an, na hakuna jini yote alokuwa mkaidi mbele ya Qur'an, na hakuna uchawi wote ambao umefanyika ukawa wenye kushindwa kutibika ndani ya Qur'an. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina, tunateremsha kutoka kwenye Qur'ani ile ambayo ni ponyo na ni rehma kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, na wala hazidishi madhalimu isipokuwa hasara tupu. Kwa hiyo turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe yeye Allah na tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uwezo wake na taufiki yake atakuwa ni mwenye kutuponyesha bila sisi wenyewe kujua. Baada hapo tuthibiti katika ile misingi ya kisheria, kwa sababu mara nyingi majini hawateremki kwa mtu isipokuwa baada kuwa na hofu kali au ana hasira kali au anakuwa na matamanio makali au anakuwa ni mwenye kutoka katika ile misingi ambayo Allah kaitaka, ndipo anakuwa ni mwenye kumvaa na kuingia katika mwili wa mwanadamu, aidha kuingia kiungo chake au kuingia mwili wote kwa ujumla wake. Allah tabaraka taala atuwafikishe sote katika yale anawapenda na kuaridhia. Kwa kumalizia, nitumie dakika moja na nusu kwa ajili ya kuweza kuombeana dua hii, lakini tiania kwa uwezo wake Allah tabaraka taala kutokana na dua hii aweze kuyaondosha na kuyabatilisha yale matatizo tuliokuwa nayo. Dua hii inaitikiwa subhanaka Allahumma amin, subhanaka Allahumma amin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي قبل كل حي، ويا حي بعد كل حي، ويا حي حين لا حي، ويا حي تميت الأحياء. أنت الله لا إله إلا أنت، خلقت الأشياء كلها بقدرتك النافذة، قوتك القاهرة التي قدرت بها على كل مقدور، وبالسر والقهر الذي أنزلته على من عاداك من الملوك الجابرة والملوك الفراعنة. أنت أنزل على عدونا عدوك علة تسقي بها عروقه ومفاصله، فإنها تصل الآيات تدبر الأمور. أنت الذي أنزلت على أيوب البلاء فابتليته، اللهم أنزل بلائك عذابك سخطك نقمتك على عدونا عدو لك، وابتل جسده بعلة لا دواء لها حتى لا يبقى إلا أنينه وسفيره، تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. اللهم دمرهم أهلكهم كما دمرت كل شيء، وأهلكهم كما أهلكت عادا وثمود قوم نوح من قبل وفرعون هارون قارون جنودهم وقوم لوط ومن عتوا مثلهم. يا شديد البطش يا قوي يا قاهر يا منتقم يا ذا البطش الشديد. ربنا إنا مظلومون فانتصر واجبر قلوبنا المكسر إنك مليك مقتدر. اللهم لا تدع لهم جهة إلا هدمتهم، ولا دعامة إلا وقسمتهم، وخيب أملهم وخسر أجلهم وصف عمرهم، واقطع من الأرض خبرهم، وارمل نساءهم ويتم أولادهم وكوذ شمسهم، واشغلهم بنفسهم وأسكت حسهم وأسكت رمسهم، واكفنا أمرهم وفرحنا بمصائبهم وقهرهم. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. ما أسرع وقوع عذابك يا قاهر. اللهم قسمهم يا قاسم الجبابرة، وأهلكهم يا مهلك الأكاسرة، وابلهم بالفخر والفاقة، وأنزل قدرتك سلام على نوح في العالمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا، والحمد لله رب العالمين. اللهم اقطع جلام أعدائنا من الجن والإنس، وشتت اللهم شملهم وأمرهم، وفرق جمعهم، وقلم تدبيرهم، وبدل أحوالهم، ونقص أعمالهم، وخل سلاحهم، وخرب آجالهم، ونقص أعمارهم، وسلسل أقدامهم، وخير أفكارهم، وخيب آمالهم، وخرب بنياهم، واخلع آثارهم حتى لا تبقى لهم باقية ولا يجدوا لهم واقية، واشغلهم بأبدانهم وأنفسهم. اللهم اشغل أعدائنا من الجن والإنس بسواقي شقامك، وابتش بهم بطشا شديدا، وخذ أخذا عزيزا، إنك على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
اللهم لا أمنهم ولا أنفعهم إلا بك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين عليهم، ودمرهم تدميرا وتبرهم تتبيرا، فاجعلهم هباء منثورا. إنك على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت الحاضر المحيط مكنونات الضمائر. اللهم أعز الظالم وقل الناصر، فأنت المطلع العالم. اللهم إن أعداءنا من الجن والإنس ظلمونا وساء إلينا، ولا يشهد من ذلك غيرك. اللهم أنت ملكهم فانكم على كل حاسد إذا حسد. اللهم أنت ملكهم فانكم على كل ساحر إذا سحر. اللهم أنت ملكهم فانكم على كل كاهن إذا كهن. اللهم أنت ملكهم فانكم على كل منجم. اللهم أنت ملكهم فانكم على كل ظالم. اللهم أنت ملكهم فانكم على كل فاسق. اللهم أنت ملكهم فانكم على كل شيطان مريد. اللهم أنت ملكهم فانكم على كل جبار عنيد. اللهم أنت ملكهم فانكم على كل عدو مبين. اللهم سرب أعدائنا سربال الهوان. اللهم خمسهم خميس الردى جهنم. اللهم خذهم بيمينك فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. وإنا على ذهاب به لقادرون. وحيل بينهم وبين ما يشتهون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. تدمر كل شيء بأمر ربها، لا عاصم اليوم من أمر الله، وكان أمر الله قدرا مقدورا، وكان أمر الله مفعولا. فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. اللهم عذب أعدائنا بكل حرف من حروف القرآن العظيم. اللهم قتل أعدائنا بكل حرف من حروف القرآن العظيم. اللهم حرك أعدائنا في غيابهم. اللهم حركهم بكل حرف من حروف القرآن العظيم. اللهم زلزل أعدائنا بكل حرف من حروف القرآن العظيم. اللهم عذبهم بكل ويل لكل همزة لمزة. اللهم خترهم بحق ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. اللهم زلزلهم بحق تبت يدا أبي لهب وتب. اللهم ترميهم بحجارة من سجيل. اللهم اجعلهم كعصف مأكول، فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. اللهم زلزلهم، اللهم أنزل عليهم زلزالا شديدا. اللهم أنزل عليهم شهابا رصدا. اللهم عذبهم عذابا لا يعذب أحدا من العالمين. اللهم عليك من كل ساحر، اللهم عليك من كل كاهن، اللهم عليك من كل منجم، اللهم عليك من كل شيطان مريد، اللهم عليك من كل جبار عنيد، اللهم عليك من كل فاسق، اللهم عليك من كل حاقد، اللهم عليك من كل حاسد إذا حسد، اللهم عليك من كل عدو مبين. اللهم اعكس أمرهم وخذ نظرهم ولا تثبت أقدامهم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله على كل ساحر إذا سحر. حسبنا الله على كل كاهن إذا كهن. حسبنا الله على كل منجم. حسبنا الله على كل حاسد إذا حسد. يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا محيي الأجسام بعد الموت، من سحر نفسه لإيذائنا فسل صحته سقمه وعافيته مرضه وغناه فقرا وقوته ضعفا. اللهم إنك قلت في كتابك ادعوني أستجب لكم، فنحن ندعوك فاستجب لنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.